BMG pamoja daima.
Ambayo ameileta Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. CT scan hii haikuwepo. Inawezekana tulikuwa tunapata huduma kwenye hospitali ya Bugando, lakini dubwasha hili unaloliona hapa ni karibu bilioni 2. Na amesema, najua wananchi wa Mwanza mlilia alipokufa Rais mpendwa Daktari John Pombe Magufuli, na mkakata tamaa kwamba inawezekana maendeleo yasiendelee. Amethibitisha kama mnavyoona, hata mgonjwa mmoja hajatumika hapa. Sasa mganga mfawidhi wetu wa hospitali yetu ya Sekou Toure ya mkoa wetu wa Mwanza anawakaribisheni wale wote mnaoitaka huduma hii. Kuna ama wewe kuitaka ama kuandikiwa na daktari kwamba lazima ukaifanye, ukaende kwenye vipimo vya mashine hii. Kwa hiyo njoni wagonjwa wote, na hata mimi nitakuja ili niweze kuwa wa kwanza kuizindua hapa, ila haitamaanisha naumwa. Kwa hiyo niwakaribisha sana wananchi wa ukanda wote wa nyanda hii kwamba hospitali yetu hii sasa ina mashine kubwa na ambayo mganga wetu, labda hebu elezea kidogo inavyoweza kufanya kazi.
Naitwa Dr. James Makolele, ni daktari bingwa wa mionzi, na tuna mashine pamoja na mashine zingine katika idara yetu ya radiolojia, lakini ndio mashine ya CT scan ambayo inafanya kazi kutambua magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu kuanzia kwenye ubongo, kifua kwa maana ya mapafu na moyo, mishipa ya damu, pamoja na magonjwa yote ya tumbo na magonjwa yote ya viungo kama miguu na mikono. Na inaweza kutambua magonjwa kutegemeana ni magonjwa ni uvimbe au ni mtu amevunjika au ni matatizo yoyote yale ambayo ni ya kiafya ambayo yanaweza kutambulika katika idara ya radiolojia. Na pia ni kifaa ambacho kinasaidia sana kurahisisha maisha au kurahisisha utendaji kazi, kwa sababu kinaweza kufanya kazi kujua ugonjwa kwa dakika, kwa sekunde chache sana. Mwanzoni sana CT scan ilikuwa inaweza kutumia hata nusu saa kupima mgonjwa mmoja, lakini sasa hivi inatumia hata sekunde 3 hadi 5, mgonjwa ameshatoka na ameshapata huduma. Kwa hiyo ni kifaa kizuri sana, na tunashauri wananchi waweze kufika na kutumia fursa hii ambayo ni kati ya ni hospitali mbili tu katika Tanzania za mkoa ambazo zimepewa hii mashine, ikiwepo yetu ya Sekou Toure. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana za serikali kutaka kuona kwamba wananchi hawapati shida. Zamani kwa tunaweza kupeleka wagonjwa wote Bugando na wanaenda kurundikana kule, lakini sasa hivi tunaamini tutakuwa na unafuu mkubwa sana, kwa sababu wagonjwa hawatapata usumbufu wa kwenda huku na kule kwa ajili ya kutafuta kipimo kama hiki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, asanteni.
Je, mtu mwenye bima ya afya ana bima yake inakava pia matumizi ya mashine hii?
Vizuri. Ya bima ya afya, ukija kutibiwa kama umeandikiwa na daktari, inasainiwa kwa sheria na daktari bingwa, na unakuja tunakupima kabisa, inakava kila kitu.
Kwa hiyo unataka kusema bima ya afya wananchi waikate kwa sababu ni muhimu sana.
Ya, ni muhimu sana
Je, gharama za mashine hii bila bima ya afya inaweza kukadiriwa kwa shilingi ngapi?
kwa hapa, kwa sababu tumepewa msaada na serikali, tumeweka gharama ndogo za shilingi 150,000 kwa kipimo kimoja.
Lakini je, gharama 150,000 mtu kuja kuitoa anao yeye na wagonjwa wake wawili ambapo pengine hawana bima ya afya, je, hatuoni kwamba akiwa na bima ya afya 150,000 ataitumia kwa ajili ya mambo mengine?
Ya, anaweza akaitumia kwa shughuli za maendeleo zaidi kuliko kuja kutibiwa, kwa sababu inawezekana kabisa akaandikiwa kipimo zaidi ya kimoja kwenye CT scan, analazimika kulipa kuanzia 200,000, 250,000 na kuendelea. Bado itakuwa ni gharama kubwa, ukichukua gharama za maabara, gharama za kuona daktari, gharama za makulazo, itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri akasave kwa kutumia bima ya afya, inamrahisishia na anakuwa yuko comfortable hata anapougua, anajua huduma ipo tayari kwa
Ndugu zangu waandishi wa habari, mkawe mabalozi wazuri kuhusu bima ya afya. Bima ya afya ni mkombozi mkubwa wa afya kwa Mtanzania yoyote, na bima ya afya inamhudumia Mtanzania yoyote bila kujali jinsia, rangi wala dini yake. Na ugonjwa unapokuja kwenye mwili wako mara nyingi haukupi taarifa, na ubovu wa hii vitu, unapokata kitambulisho cha bima afya, mara nyingi ugonjwa huo unapotea kwenye mwili. Unaweza ukafikiri huwezi kuumwa tena, na unaweza ukakitupa hata kitambulisho kwamba hakina maana yoyote.
Lakini punde unapokuwa haunacho ndipo unapoambiwa ingia kwenye chumba cha CT scan, nenda kapime. 150,000 unaiweka kwa kipimo kimoja, na kama ni zaidi itabidi utoe. Kateni bima afya kwa manufaa ya afya yako na familia yako. Kufanya maboresho katika hospitali, kuna vifaa vimeongezeka. Mheshimiwa Samia ameongeza vifaa na amenituma nije niwaeleze wananchi wa Mwanza na ukanda huu kwamba hata baada ya kifo cha Rais Magufuli ambaye mlimpenda na kumjali, yeye amesema ataendeleza yote ambayo yalikuwa ameshaanza kufanyika Mwanza.
Safi kabisa.
Kwa hiyo amenituma niwaambie msife moyo, yeye yuko pamoja na ninyi, madaktari ataongeza na tayari ajira zimetangazwa, jengo hilo litakwisha, mashine za kisasa zitaletwa na huduma zitapungua zaidi hata bei pale ambapo yeye ataendelea kujitahidi. Kwa hiyo amenituma pia nije niwaambie msife moyo. Sawa sawa jamani, watu huwa wanafiwa, lakini mbadala Mungu huwa anatoa. Sawa sawa jamani, manake tukiendelea kuwa na kinyongo sana moyoni mwetu itaonekana kama vile sasa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani labda alimuua Rais Magufuli, jambo ambalo si kweli ndugu zangu wana. Sijui mnanielewa eh? Kwa ndugu zangu wana Mwanza, wana Geita, wana wapi kote mliko, kaweni mabalozi wazuri kwamba serikali yetu iko imara. Ni kweli tulimpenda akafariki, tumuombee heri sasa Mheshimiwa Rais Samia, mambo yote haya yaweze kutekelezeka. Na madaktari wameniahidi kwamba wataendelea kuwa na upendo mkubwa kwa wagonjwa wao. Hapa panaitwa mtakuja, kila mmoja ni mgonjwa. Leo upo wewe, kesho niko mimi, kesho kutwa yuko mwingine. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Mungu awabariki na kuwajalia kila la heri.
Labda mheshimiwa kusema kidogo.
Ndio.
Mueleze mheshimiwa zile
Haya, asante sana. Mimi naitwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambaye mwanzoni nilikuwa Mbeya. Sasa nimeambiwa wewe kwa kuwa Mbeya hapa hauna wa kumtania, nenda kawatania wasukuma wenzio kule. Kwa mimi ni mtani wenu tu. Sawa sawa jamani.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwambie mheshimiwa zile shughuli za rufaa wazee tena tunalipishwa huku, au tambue zile bima za wazee zile.
Ndio. Zile bima za wazee.
Ukienda kwenye rufaa huku unaambiwa ulipe, kumwona dokta ulipe, alafu na matibabu ulipe.
Very good. Mfawidhi.
Mwambie mheshimiwa, sasa wazee tunatapataje hizo hela? Tukija huku kwenye rufaa kwa dokta specialist tunaambiwa tulipe.
Sawa, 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 sawa.
Yaani tunamuona, lakini zile huduma tulipie.
Umeongea vizuri.
20,000.
Umeongea vizuri.
Alafu hizo dawa zilipie, vipimo ni ghali sana. Mwambie atufikiria wazee katika hali hiyo.
Sawa. Sawa, sawa.
Mheshimiwa Chalamila, tunashukuru sana kwa asante mzee wangu.
Baba, nimelipokea, na kwa sababu sera yetu ni kwamba wazee wa zaidi ya miaka 60 waweze kupewa matibabu haya kwa kweli kwa bei nafuu au kwa bure.
Ndio. Asante kabisa.
Wazee wa miaka 60 na hasa wasiojiweza. Ndio sera inakwenda namna hiyo.
Asante. Sawa kabisa.
Wakati fulani huwa inaweza katokea kuna changamoto ya dawa kidogo na nini kwenye hospitali, atakapokuambia labda kanunue pale kwenye kaduka, mzee ukakwazika kidogo.
Ndio. Na shida kwa elele.
Mheshimiwa Rais nafikiri ameendelea kuahidi kwamba dawa zitaendelea kuja, lakini pamoja na hayo yote nitakaa na wenzangu ili pia tuweze kujadili sasa muundo mzuri ambao utasaidia wazee kutokwazika.
Sawa. Asante.
Na hii ni pamoja na wazee, watoto chini ya miaka 5 pamoja na wajawazito.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe bwana.
Amina.
Mungu akujalie.
Mwaweja.
Juma ile sukari.